Lengo hasa la kuandaa programu hii ambayo tunaita Balozi Kidijitali, ndiyo mchongo wa mjini kwa maendeleo ya chama chetu, inatokana hasa na madhumuni makubwa matatu. La kwanza, ndugu mgeni rasmi na ndugu wajumbe mliokuwepo hapa, la kwanza ni kuhamasisha uimarishaji kwa kuwashirikisha kwa karibu mabalozi wa chama chetu na kuhakikisha wanakuwa na uwezo wa utendaji wa kazi kwa mujibu wa mazingira ya sasa yanayoendana na mfumo wa kisiasa wa kidunia kwa maana geopolitics. Lakini pili ni kuunga mkono jitihada za makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar juu ya motisha aliyoitoa kwa mabalozi na matarajio yake pamoja na utekelezaji wa malengo ya kuanzishwa kwa chama chetu kama alivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM katika sura ya 10 kuanzia kifungu cha 246 hadi 252. Lakini tatu, ndugu naibu, ni kuongeza wigo mpana wa ufahamu kwa wanachama na viongozi juu ya dhana nzima ya umuhimu wa ulipaji wa ada, uingizaji wa wanachama, usajili wa kielektroniki ambao utaleta tija kubwa kuelekea ushindi wa kishindo wa CCM katika uchaguzi mkuu wa ndani ya chama na ule wa ndani ya dola. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, katika siasa ya wilaya au kamati ya siasa ya wilaya yetu na viongozi wote hawa unaowaona mbele yako, hawa ndio wamekuwa chachu ya kuunga mkono azimio la Mheshimiwa Rais na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar kwa kukubali kuanzisha programu hii ya Balozi Kidijitali. Ndugu mgeni rasmi, lakini pia kamati ya siasa ya wilaya pia iliweza kuifanyia kazi programu hii na ndio waanzilishi hasa katika kupitia mpango kazi wake wa miezi 6, na baadaye ikaweza kuunda kamati kuhakikisha tunaizindua leo programu hii, na kwa heshima tukaona wewe unatufaa katika uzinduzi huu na timu yako ya secretariat. Lakini yapo mambo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya siasa ingelipenda kuyafanya hapo baadaye, na mambo mwenyewe ni haya yafuatayo. La kwanza, kuzindua programu hii na kuitekeleza katika maeneo ya ngazi zote za chama chetu katika wilaya yetu, kwa maana kuanzia kwenye shina, shina balozi kidijitali, tawi, tawi balozi kidijitali, ili kuhakikisha tunaiunga mkono katika kipindi cha miezi 6 na kuhakikisha chama chetu kinaimarika. Lakini pili ni kuitisha vikao vya kikatiba ikiwemo mikutano mikuu ya chama na jumuiya zake ili kuongeza wigo mpana wa tathmini ya maendeleo ya uimarishaji wa chama chetu. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyofahamu, tunapoelekea sasa, tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Chama kila wakati kinatakiwa kiwe hai, huduma za chama zipatikane na wanachama ndio sisi. Lakini tatu, viongozi wote wa chama na wanachama kujikita katika zoezi hili ili kuhakikisha wapenzi na wakereketwa kulitilia mkazo na usimamizi wa karibu, kwani kwa hakika programu hii ina uwezo mkubwa wa kuendelea na kuleta tija kwa chama chetu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati zote za siasa na viongozi kujikita katika kuandaa mipango na mikakati ya kufanikisha zoezi la uandikishaji wa daftari na uchaguzi mkuu wa dola ambao kimsingi nao ni mkakati wa kuzinduliwa programu hii ya Balozi Kidijitali.